Katika mchezo wa siku ya Jumamosi ambapo Young Africans yatashuka dimani kutafuta alama tatu muhimu na tiketi ya kutinga katika hatua ya robo fainali dhidi ya MS Alger. Mbele yangu hapa nipo na kapteni wa mashabiki Kizinga JR, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumapili watashuka dimani na wao dhidi ya Constantine, ambapo siku ya jana taarifa kutokea katika peji za wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa kwa umma kwamba katika mechi hiyo Simba hawataruhusiwa kuingiza mashabiki kutokana na kile ambacho kilifanyika katika mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien katika dimba la Benjamin Mkapa. Kizinga, habari yako?
Salama, vipi hali?
Poa, mzima wewe?
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri. Yes, tunagusa achia twende robo fainali.
Mnagusa, mnaachia, mnaelekea katika hatua ya robo fainali. Mchezo wenu dhidi ya MS Alger utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Kwa Young Africans wenyewe mnasema utakuwa ni mchezo wa fainali. USM Alger nao wanatafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya robo fainali. Utakuwa ni mchezo mwepesi kiasi hicho?
Utakuwa ni mchezo bora kuliko michezo yote barani Afrika. Utakuwa ni mchezo ambao utakuwa unatazamwa kwa jicho la mwisho na la tatu kwa Wanaafrika wote na duniani kote, kwa sababu ni mchezo ambao tukitoa sare sisi tumebaki, wao wamekwenda. Tukiwafunga tumekwenda kwa alama 2. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunautaka, ni mchezo ambao ni wa muhimu sana, ni mchezo ambao wanayanga popote ulipo hutakiwi kukosa kabisa katika mchezo huo. Ni hapo ulipo, anza kufanya dua na sala kwa ajili ya kuiombea timu yetu, kwa ajili ya kuwaombea viongozi wetu, wachezaji wetu waweze kuwa na wakati mzuri na afya njema kwa ajili ya kutuwakilisha. Inshallah, kwa uwezo wa Mungu tutakwenda kushinda mchezo. Tuko nyumbani, nani aje atambe mbele yetu? Tuko nyumbani na familia zetu. Wewe nani uje ututambie sisi nyumbani? Tutamfanya kitu kibaya hata kuja kuamini kwenye maisha yake, kama tulivyowafanya CR Belouizdad, wale wale waliofanya CR Belouizdad akachapika na kugombana yeye kama yeye, wao kwa wao, ndo huyo huyo atakao safari hii watawambana makofi.
Jeuli hiyo ya kutamba Kizinga unaitolea wapi? USM MS Alger wanahitaji na wao hatua ya robo fainali.
Jeuri ya kutamba ninayo kwa sababu mimi nina kikosi bora. Kama nimeweza kumfunga Al Hilal ya Sudani, mbabe wa kundi, mbabe mkubwa kwenye kundi hili, yeye nani huyu mtoto mdogo nisimfunge? Huyu alinifunga tu wakati mimi nina hali mbaya, sasa hivi nishajipata, ananifungaje? Nishajipata sasa hivi. Aziz Ki unamuona jinsi alivyo sasa hivi? Azizi kazaliwa upya. Ki Azizi uliokuwa unamjua wewe, mwamba kutoka Ouagadougou ndio huyo hapo kazaliwa. Pacome akiwaga pale kwa Mkapa, unajua vitu vyake. Waarabu wanaelewa namna alivyorambisha mchanga pale. Sasa hao ni zamu yao kuchapika na kuteseka. Walitufunga sisi wakiwa hawana mashabiki, sisi tuna mashabiki. Sisi wafungwa. Ya, sisi tunawapiga mbele ya umati mkubwa. Kila Mtanzania popote ulipo, burudani ni Jumamosi tu. Huko kwingine hakuna hata burudani, ni mazoezi.
Kizinga, licha ya Young Africans kufanya vizuri katika kila michuano ambayo mmekuwa mkishiriki, lakini katika swala la kujaza uwanja kwenu nyinyi limekuwa ni kigugumizi, limekuwa ni swala zito. Mnakwama wapi mashabiki wa Yanga?
Tegemea kuona umati mkubwa wa mamilioni ya watu wakienda kuujaza uwanja, wakienda kugusa achia twende robo fainali. Hayo yote wewe asahau. Hii ya Jumamosi wanayanga wote tunajaza uwanja. Sold out, utaisikia wewe kesho. Sold out. Usipokata tiketi yako sasa hivi, tusilaumiane. Tusilaumiane kabisa. Kuna ulinzi mkali kwa ajili ya kukagua tiketi. Hutaingia kwa janja janja pale Benjamin Mkapa. Kata tiketi yako. Hata tiketi zikiisha, mwana Yanga nakwambia mimi ndo kapteni wa mashabiki. Hata tiketi zikiisha uwanjani, njoo. Njoo. Kuna uwanja wa Uhuru. Itawekwa skrini kubwa, utakwenda kushuhudia. Wewe ni shabiki bora kuliko mashabiki wote Tanzania hii, Dar es Salaam Young Africans. Njoo ukashuhudie mpira. Njoo ukashuhudie tunavyokwenda robo finali. Njoo ukashuhudie namna gani ambapo tunakwenda kuwafundisha wale walioukosea mpira heshima, waliokuwa wakiibeza pointi moja. Njoo ukashuhudie namna ambavyo pointi moja ile ilikoanzia na kwenda kuwa na thamani kubwa sana. Benjamin Mkapa.
Taarifa ya mtani wako kufungiwa siku ya jana ulipokea ukiwa wapi na umeipokeaje? Pokeaje Kizinga?
Taarifa nimepokea, niko kwenye usafiri narudi nyumbani. Nilisikitika sana, niliumia, lakini wakati huo nilikuwa naitegemea, naitarajia, kwa sababu kafu ni wanatusimamia sisi wote, wanasimamia haki za watu wote. Wale Waarabu walipewa adhabu kwa sababu mchezo ulikuwa unaelekea kwao. Simba alikuwa bado hajapewa kwa sababu yeye alikuwa anacheza mechi mbili ugenini. Kwa hiyo kama ni adhabu zilikuwa ni kwa wote, ambayo itakiwa ifanyike kwa wote. Lakini kwa sababu mechi imepinduka, Simba yupo nyumbani, lungu limemkuta na alistahili kupewa adhabu hiyo. Ni adhabu ambayo ni mbaya, ni adhabu ambayo imeleta fedheha katika nchi yetu. Kiukweli tangu mimi nimeanza kufahamu mpira na tangu nimeanza kuzaliwa sijawahi kushuhudia kitendo kama hichi cha sisi kufungiwa. Tumekuwa tukiwaona Waarabu ndio utaratibu wao, wala hata hawajali. Wakifanya fujo, wakifanya nini, hata wakifungiwa wao hawajali. Kwao ni kawaida. Kwa vitu kama hivyo tunapaswa kubadilika, kwa sababu wale wenzetu Waarabu wana vitu vingi ambavyo wanaweza kukuingiza chaka. Waarabu wale kwanza wana pesa. Wala hata hawawazi. Mtu mmoja kulipa faini kama ile hapati shida. Sio kama sisi huku tayari vikao vimekuwa vingi, wanajadili ni namna gani ile pesa ilipwe. Mashabiki walipe, Simba atoe namba, watu wachangie pesa, yote yanawezekana. Lakini itakuwa ni jambo la ajabu wewe unawaambia viongozi watoe namba, mchangie pesa. Mnaleta fedheha katika nchi hii. Hakuna sababu ya sisi kufikia huko. Tamaduni zetu sisi ni za kuangalia mpira kwa kistaarabu. Ndio maana unaweza ukawasikia Mazembe walisema mashabiki wa Yanga walipigwa Kongo kule. Walitegemea kuona sisi huku tunafanya hivyo. Mmoja kati ya washabiki walioenda Kongo, kuna mwanadada aliibiwa mpaka viatu, alipigwa, alifanyaje, lakini pia alituhamasisha wana Yanga, ni wakati na sisi tubadilike, twende tukawafanye vibaya hao wanapokuja. Amesema yeye, lakini sio utaratibu wetu katika nchi yetu. Kwanza jeshi la polisi liko imara. Jeshi la polisi lipo katika kuendeleza kudumisha amani na usalama ndani ya nchi yetu. Hawapendi kuona hata mtu yeyote akionewa. Kwa hiyo si vyema sisi tukafikia huko kuenda kuleta utamaduni ambao sio wa kwetu. Wacheni Waarabu waendelee kufanya mambo yao, lakini sisi ni wakati wa kubadilika. Mashabiki, unapotoka hapo unakwenda, nenda kwa lengo moja la kwenda kuangalia mpira. Unapokwenda kwa lengo la vitu vingine ni tofauti kabisa. Ya, sio vizuri. Mimi sijapenda.
Hujapenda.
Ya, sijapenda.
Taarifa ya Simba imekuhuzunisha.
Imenihuzunisha sana na nimesikitika kuona sasa mashabiki, unajua lazima tukubali, moja kati ya watu ambao kafu wanawapenda ni sisi Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa tunajaza viwanja vyetu tunapokuwa tuna timu zetu ziko uwanjani. Simba anacheza, umati utafurika. Kwanza unakuwa ni kama mtoko wa nchi. Simba anacheza, wana Simba wanajaa, hata sisi wana Yanga tunakwenda kukutana na wana Simba, tunabadilishana mawazo, tunapika stori, tunaangalia burudani. Hata sisi Yanga tunapocheza mara nyingi watu wa Simba wanakuja, tunakaa tunazungumza lugha moja safi, tuna enjoy mpira. Lakini hichi kilichotokea, na la kuwashauri viongozi wa Simba hususan Ahmed Ally ambaye ndio yuko karibu sana na wanachama na mashabiki. Ahmed Ally anatakiwa afanye kazi kubwa sana kwa ajili ya kuwaweka sawa mashabiki. Jambo la kwanza, kutengeneza mpango kazi katika magrupu yote ya Simba. Aweke kauli moja tu, wapewe elimu mashabiki wote kwenye matawi yote. Viongozi wa matawi wafanye kazi kutembelea kila tawi, kila namna yoyote kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwahamasisha na kuwasihi mashabiki wao kwamba unatoka hapa unakwenda Benjamin Mkapa, unakwenda kuangalia mpira kwa ajili ya furaha yako, unakwenda kuiangalia Simba yako, sio kwa ajili ya kwenda kuitia hasara klabu. Unatoka nyumbani kwa lengo la kwenda kuitia hasara klabu. Imenisikitisha sana, wanatakiwa wabadilike.
Ndio.
Sisi pia tuna utaratibu.
Kwanza mchezo wa Simba utakuwa ni mgumu kiasi gani? Simba anahitaji kuongoza kundi.
Kwangu mimi kwanza ni mchezo ambao utakuwa umepoa, utakuwa umepoa sana. Unajua mashabiki ndio watu ambao wanaleta morali sana. Hasa wewe Kibu akifunga goli ataenda kushangilia na nani? Atakwenda kukaa kwenye kiti akina watu, anakwenda kushangilia na nani? Ataifuata kamera aende kutuonyesha mkono hivi? Sio kweli. Kwa hiyo kile kinachoendelea, kwanza mchezo utakuwa wa ovyo, utakuwa mchezo mbaya. Ya, mchezo ambao una mashabiki, mchezo gani? Si ni mazoezi yale? Kwanza wanakutana watu ambao tayari wameshapita, wameshaingia robo. Kitendo tu cha kuingia robo ni mchezo ambao tayari umepoa. Wanakwenda kutafuta nani aongoze kundi, lakini wote wameshafanyaje? Wamesha qualify.
Kwangu mimi ni mchezo ambao hautakuwa na mvuto wowote. Ni mchezo ambao utakuwa ni mbovu. Ndio yale narudi kule kule, Ahmed Ally. Kaa chini na mashabiki wa Simba, kwanza mkakae sehemu hata kwani hawaruhusiwi kwenda kutumia uwanja wa Uhuru kwenda kuweka TV pale wakakaa? Hawaruhusiwi? Swala la utaratibu, kama wanaruhusiwa basi mashabiki waende wakakae kwenye uwanja ule. Lakini nahisi kwamba hawaruhusiwi kwa sababu ule ni uwanja ambao ni viwanja viko pamoja. Unapokwenda pale ina maana ni mashabiki wamekwenda. Haijalishi wataingia huku, lakini wakitoka wanakuwa wote wako sehemu moja. Sio vizuri wao wakae kwenye mabanda, aidha wakae wakutane sehemu. Ahmed Ally ana kazi ya kufanya, aende akakutane na mashabiki. Kuanzia leo anatakiwa kutangaza ni wapi ambapo kutakuwa kuna eneo zuri na safi la wanasimba waende, ili Ahmed Ally pale atakapokuwa amekutana nao akaseme na wale mashabiki. Kwa mfano akisema Ahmed Ally kwamba kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi, wanasimba wote tunakutana Makumbusho. Tutakapokutana Makumbusho pale kuna sehemu inaitwa sehemu fulani, kuna sehemu inaitwa Nexus. Ukifika pale Nexus, mwana Simba ingia ndani mule, tunakwenda kuiangalia timu yetu. Wana Simba wataenda kwa wingi katika maeneo yale. Wakifika pale wataangalia burudani, kisha baada ya hapo Ahmed Ally atapata nafasi ya kipaza kuzungumza na mashabiki. Wewe shabiki umefanya sisi tumekuja kuangalia hapa wakati tulitakiwa kwenda kwa Mkapa. Chonde chonde, hatutaki kusikia inajirudia kwa sababu ni tabia yao. Wameng'oa viti takriban mara ya tatu sasa. Kwa hiyo ukienda mbali, kuna wengine wanasema serikali nayo ingetakiwa kuwapa adhabu, lakini kwa sababu ni watu wa nyumbani, ni watu ambao wana wawakilishi wa taifa, wana namna ya kuweza kuzungumza nao. Lakini kwangu mimi niseme na mashabiki, sio jambo jema kutoka hapo kuifuata burudani afu ukafanya uharibifu. Unafanyaje uharibifu ikiwa mchezo umeshawini wewe, umeshinda wewe?
Mwarabu atakufa ngapi Jumamosi?
Mwarabu kwa kweli kwangu mimi idadi ya magoli sina. Ila nachoomba mimi kwamba lolote hata likiwa goli moja, liwe goli tu, nitarizika. Ili mradi tushinde. Kwa idadi ya magoli zikiwa mbili, zikiwa tatu, inshallah, lakini goli hata likiwa moja kwangu mimi linipeleke tu robo finali. Nitashukuru sana.
Wanasema calculator zimekuwa adimu mjini.
Ya ndio tumezimaliza. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nilinunua kwa sababu hesabu zangu nilikuwa nazipiga. Nilipiga hesabu kwa Mazembe kwamba nakwenda kuchukua point 6, hesabu zikaenda tofauti. Lakini pia nimepiga hesabu ya kuongeza point 3 kwa Al Hilal ya Sudani, nimezipata. Nimefanya hesabu zangu zingine kwa MC Alger na naamini hesabu zangu zitakwenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe tu wana Yanga popote ulipo, kama hujanunua kalkuleta nenda kanunue kalkuleta, tukafundishe umma, tukawafundishe wale ambao hawana adabu kwenye mpira. Twende na kalkuleta zetu pale kwa Mkapa. Ya, kwani tutaziwiliwa? Tukiamua tunaziacha pale nje, kila mtu atajua kalkuleta yake ameandika jina gani. Nunua kalkuleta popote ulipo, twende nao kwa Mkapa. Sisi ndio mashabiki bora wa Kafu, sisi ndio mashabiki wa staarabu. Kama mtu kutoka Mazembe kule anasema hakutegemea kuona kama mashabiki wa Yanga tutakaa foleni na kuwapigia makofi, hakutegemea kuona kama tunaweza kuwa wakarimu kwa kiasi kile. Tumecheza nao, tumeimba nao, lakini vita yetu sisi na wao ni ndani ya uwanja. Ya, kwa hiyo sisi ni bora. Mwanachama popote ulipo, shabiki popote ulipo, nunua kalkuleta yako, tukutane Benjamin Mkapa.
Shukrani sana Kizinga.
Bana, asante sana.